Nilipofika kanisani, dereva wangu akaja akaungana na wale wanaocheza. Wamecheza vizuri, nikasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Yeah. Mimi kwa majina naitwa Swalehe Mwemeke, mwalimu mkuu wa Green Acres International School ambayo iko Mbezi Beach Salasala. Yeah. So kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa baraka zake, Mungu ambaye ameweza kutujalia pumzi na kutufanya tuone siku ya leo tukiwa bado tuko hai. Shukrani za dhati Mama Mchungaji Asanat Laizer na waumini wote wa kanisa ya Jerusalem kwa ukarimu wenu na mapokezi mazuri kwa uongozi wa shule ya Green Acres. Ni jambo la kushukuru kuona ushirikiano na upendo miongoni mwa jamii na taasisi mbalimbali. Inaonekana kama mnao moyo wa kutoa nafasi kwa watoa huduma ya elimu kushirikiana ibada kanisani na hivyo kuchangia katika maendeleo ya jamii na elimu. Hii ni ishara nzuri ya umoja na mshikamano katika ya kanisa na shule ya Green Acres. Inaweza kuwa na athari kubwa katika kukuza maendeleo na wanajamii wenu. Asante kwa jitihada zenu za kujenga mahusiano mazuri na kushirikiana na watoa huduma wa elimu. Mnaonyesha mfano mzuri wa jinsi jamii inavyoweza kufanya kazi pamoja kwa lengo la kuboresha maisha na kuwapa watu fursa zaidi za kujifunza na kukuza. Mungu awabariki katika kazi zenu zote na awaongoze katika jitihada zenu za kuleta maendeleo chanya katika jamii yenu. Asante sana.
Amen.
Mwenyezi Mungu awape kila la heri. Utambulisho wa uongozi wa shule na watu wengine nilioambatana nao. Tuna meneja wa shule ambaye anaitwa Antibius Abel. Simama wakuingie.
Makofi kwa manager.
Mtaaluma msaidizi anaitwa Mr. Muzakiru Ramadhani. Walimu wawili wasimame. Wanafunzi wa Green Acres popote ulipo, simama. Annabel, simama.
Makofi kwa wanafunzi wetu.
Yeah. So naomba nichukue fursa hii nitoe taarifa fupi ya matokeo ya mwaka 2023. Ya kwanza wilaya ya Kinondoni 2023, nafasi ya shule kiwilaya ilikuwa ya 7 kati ya shule 164. Mtihani wa utimilifu ya pili wilaya ya Kinondoni, nafasi ya shule kiwilaya ilikuwa ya pili kati ya shule 164. Mtihani wa utimilifu mkoa wa Dar es Salaam, nafasi ya shule Kimkoa ilikuwa ya 4 kati ya shule 776. Mtihani wa taifa darasa la 7 mwaka jana tulifanikiwa kupata A nyingi na B chache. Darasa la 4, mtihani wa utimilifu wilaya ya Kinondoni 2023, nafasi ya shule kiwilaya ilikuwa ya pili kati ya shule 168. Mtihani wa taifa darasa la 4 tulipata wastani wa A tu. Asante sana kunisikiliza. Sasa hivi naomba nimwambie meneja atoe neno. Karibu sana meneja.
Ndugu waumini, mama mchungaji, baba mchungaji, wahudumu na watumishi wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sitakuwa mzungumzaji au mhubiri, lakini siku ya leo nina furaha sana kwa sababu leo ni mara yangu ya kwanza kufika mahala hapa, lakini hasa kilichonileta itakiwa nije na mkurugenzi kwa siku ya leo. Watu wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini labda Green Acres wako hapa. Nahisi mkuu wa shule amenisaidia kuweza kuweka mambo sawa na kuelezea kinagaubaga. Sisi na hili kanisa naweza wakasema kuna maono makubwa sana ambayo yanakuja mbele yetu, na kikubwa sana nimesimama hapa kushukuru ushirika huu au kanisa hili la Jerusalem kwa zawadi mlioweza kuwapatia Green Acres, wanafunzi, wafanyakazi, kompyuta.
Amen. Makofi kwenu.
Kiukweli ni zawadi kubwa sana, mpaka mtu anatoa kitu anakupa, inamaanisha ako sehemu ya kuipeleka. Lakini tunashukuru na sisi tuko pamoja na nyie kwa hali na mali. Na kingine, kwa sababu mkuu wa shule wa primary kazungumza upande wake, amejipendelea. Sisi hatuna primary peke yake, tunaanzia nursery mpaka form 6. Na mimi nipende kutoa matokeo ya form 4 kwa sababu yeye amezungumzia darasa la 7 ya 2023 ambayo tumepokea juzi Ijumaa saa 5. Tumekuwa division 1 7, division 2 tumekuwa nazo 8, 3 tumekuwa nazo 3. Na katika kanisa lazima hata kama mkiwa wachungaji kuna yule mwingine anapotea potea alafu tukawa na 4 moja. Matokeo yakawa yameishia hapo. Lakini tunamshukuru Mungu ametubariki, vijana wetu wamefanya mtihani kwa utulivu na watasonga mbele. Hata yule mwenye 4 inamruhusu kuendelea. Nashukuru sana na wakaribisheni sana kwa masomo ya form 5 pia, kwa sababu tumeshamaliza form 4 na form 5 pia. Mungu awabariki sana. Amen. Asante sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante sana. Naomba mama mchungaji nimkaribishe Mr. Mzakiru ndio utoe neno lolote lile. Tuendelee na ratiba nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa majina naitwa Mr. Kabea, japo kwa majina ambayo nimetambulishwa ni Mr. Mudhakir Ramadhani, ila jina linalofahamika sana ni Mr. Kabea. Nina furaha sana kuwa hapa Kama wafanyakazi wa Green Acres, naamini ni baraka zake Mwenyezi Mungu zimepelekea sisi kuwa hapa. Kwa mantiki hiyo, sina budi kumshukuru baba mchungaji pamoja na mama mchungaji, bila kusahau waumini wote wa kanisa la Jerusalem. Niseme kwamba tunashukuru sana kwa kutukaribisha maeneo haya.
Amen.
Sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu mkuu wangu wa shule ameshazungumza na meneja. Tazungumza pointi mbili tu au tatu kwa ajili ya kumalizia. Ila kabla sijaanza, naomba nimpate mtu wa kunisomea mistari kidogo kwenye Biblia. Kama atakuwepo na apewe mic itakuwa ni vizuri zaidi. Naomba nisomee Mithali 18 mstari wa 15.
Busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa.
Ndio.
Mithali mlango wa kwanza
Mstari wa 7.
mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Ndio. Ndio. Kwa kumalizia, naomba unisomee Mithali 4 mstari wa 7.
Amen. Mithali mlango wa 4 mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Asante.
Bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Asante.
Amen.
Nashukuru sana kwa mistari hiyo, nilikuwa ina maana kubwa sana. Pamoja na kwamba sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuungana na waumini wa kanisa hili, lakini sisi sio tu kwamba tunatoa huduma ya elimu, bali tupo kwa ajili ya kuisaidia jamii. Kulingana na mstari wa 15 kwenye kitabu cha Mithali alivyosema kwamba moyo mwenye busara hupata maarifa na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Ni watu gani wanatafuta maarifa? Kama sio sisi, umri wetu umeenda, tuwalete watoto wetu shuleni. Kwa jina lake Bwana naamini mtatuletea watoto shuleni Green Acres. Lakini katika Mithali 1 mstari wa 7, hofu ya Bwana ni mwanzo wa maarifa, wapumbavu hudharau hekima na kufundishwa. Naamini sote hapa tupo kwa hekima ya Bwana na hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante. Kwa nini Green Acres? Kwa nini tumekuja hapa na tuna nini ambacho tumebeba kwa ajili ya kuwaletea waumini wa kanisa hili la Jerusalem? Kwanza, tuna usalama wa ukuaji wa kiimani, na ndio maana unaweza ukaona katika shule ya Green Acres walimu wanaofundisha pale na wanafunzi wanaosoma pale, dini zote tunaruhusu watu wasomee kwenye shule yetu. Kwa mantiki hiyo sasa sitaenda mbali zaidi, naomba kwa dakika moja nimkaribishe mwalimu wetu Madam Elizabeth atoe ushuhuda kidogo juu ya dini ambazo zinapatikana Green Acres na ni utaratibu gani tunaotumia shuleni kwetu kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu dini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Amenipa uzima, nina furaha, nina amani. Nina furaha sana kwa sababu ya wageni waliotutembelea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tuwakaribishe wageni wetu. Nimefurahi sana kumuona mkuu wa shule, manager, academic, Madam Messi na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kwamba Green Acres ni shule nzuri, nzuri sana. Watoto wanalelewa katika malezi mazuri, walimu wazuri, wanafundishwa maadili ya kiimani, ya Kikristo, ya Kiislamu. Ni shule ya kwanza kuona ikiwa na imani ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika shule nilizopita sijai kuona shule ambayo inamtanguliza Mungu mara nyingi nyingi kama hivyo pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana uongozi wa Green Acres na wanafunzi, wazazi, karibuni sana, mwalete watoto wenu pale, ni shule nzuri. Watoto wenu watalelewa katika maadili mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyoona watoto wanajua maneno ya Mungu. Naomba nimkaribishe Annabel, anaweza kawaambia neno lolote na Treasure wasikie.
Amen. Karibuni watoto, mtupe neno, andiko la moyo ama neno lolote mlofundishwa.
Psalms 125. It says, "Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken."
Pigeni makofi na vigelegele jamani. Treasure.
Nitasema kwa Kiswahili. Zaburi 71 mstari wa kwanza. Nao nasema, nitamkimbilia Bwana nisiaibike milele.
Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Sio hao tu, na wengine pia. Labda watakuwa hawajaandaliwa, lakini wako vizuri sana katika imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenda hivyo eh?
Amen.
Hakuna mtu ambaye hapendi mtoto wake alelewe katika imani nzuri, akue katika kumtegemea Mungu na kumtumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina furaha sana, nina furaha sana, nimefurahi. Karibuni sana. You are so welcome, teachers, manager, students. We are so glad to have you here today. You are so welcome.
Amen.
Asante.
Thank you so much. We also feel a pleasure to be here, and we are proud of being with you. So let me proceed with my speech. I'm about to finish. Kulingana na mengine yote ambayo yamezungumza, ubora wa elimu ndio kitu cha kwanza. Ukimpeleka mwanao shuleni, unapata nini huko shuleni? Kuna watoto wawili ama watatu nimeambatana nao. Kuna mafanikio kama mzazi kwa umri huu ambayo wako nayo, huwezi ukaamini, lakini kwa sababu tayari tumeita ni Green Acres International School, naamini mtaamini siku ya leo. Wanafunzi ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa lugha zetu tatu, naomba msogee mbele dakika moja. Green Acres inafundisha Kiingereza. Tutakuja kuamini sasa kwamba Green Acres ni shule ya kimataifa ambayo inafundisha Kiingereza, Kifaransa na Kichina pia. Hatufundishi lugha ya Kiswahili wala Kiingereza peke yake. Tunawaandaa wanafunzi wetu kwa ajili ya kuwa marketable katika maeneo mbalimbali kwenye nchi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Nisichukue muda wao, karibuni sana.
Good morning, my parents. My name is Angel. Let me take this opportunity to welcome my fellow pupils from Green Acres International School. I will start by myself and I introduce myself in French language.
Good afternoon, my parents and guardians. My name is Donald Emmanuel. I am in standard 6. I am studying at Green Acres Primary School. My teachers and parents, I come with them at the church to praise the Lord. Thank you.
Good morning, my parents. Good morning, my parents. My name is Godwin Mlai.
Good morning.
I study at Green Acres Primary School. I am in standard 4. We have good teachers and 4 languages.
Makofi kwao.
Good afternoon, my parents.
Good afternoon.
My name is Declan. My school name is Green Acres International School. Our school is good, has good teachers.
Good afternoon, my parents.
Good afternoon.
My name is Brolin Jaden. I am in standard 5. I like my school, Green Acres. Thank you.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
My name is Jacqueline. I'm in grade 6. My name of my school is Green Acres. I love my school.
I'm going to introduce myself in Chinese. 早上好，我叫 Johnson，我是坦桑尼亚人，我在 Green Acres 学校学习，我来自 Dodoma, Tanzania。谢谢大家。
Sana kwa moyo wenu wote wa subira, lakini hatujaacha nyuma swala la utu. Kila mzazi anayekuja Green Acres hajajutia hata siku moja. Tunaye mama yetu kipenzi, mkurugenzi wetu ambaye tumemwacha katika majukumu mengine, lakini ni mama msikivu ambaye anawasikiliza wazazi katika swala zima la ada, na ndio maana ada ya Green Acres iko chini sana ukilinganisha na huduma inayotolewa. Tuletee watoto wenu ili tuweze kuwanoa na waweze kuwa kama hawa ambao tumeona hapa mbele. Lakini la mwisho kabisa, tunayo miundombinu ya kutosha na vifaa vya kutosha katika shule yetu ya Green Acres, nikimaanisha kuanzia misaada mlioitoa nyinyi, na sisi tukasema ni mwanzo, tuanzie hapo. Tayari tumeanzisha darasa la kompyuta ambalo wanafunzi wetu watakuwa wanaujua ulimwengu kadiri ambavyo ulimwengu unaendelea kukua. Sio hivyo tu, usafiri ni wa uhakika kama ambavyo mnaweza mkathibitisha kwa macho yenu. Pia mmeona hatujaja na magari ya kukodi, tumetumia gari letu la shule. Kwa mantiki hiyo sasa tuna usafiri wa uhakika, kama mwanao yuko mbali tutamfuata na kuhakikisha anapata elimu ambayo inastahili.
Mungu ni mwema. Nashukuru sana, nimefurahi kuwa na baba kuwepo nyumbani, niko nyumbani. Amen.
Amen.
Nyumbani wanawasalimia, niko hapa kwa ajili ya kozi maalum ya muda mfupi. Tutakuwa pamoja kwenye ibada hii na huku mbele tunapoendelea kusali nitakuwepo mahali hapa. Amen.
Amen.
Ninajisikia furaha sana kuwa mahali hapa. Ninyi ni watu wa baraka sana. Amen.
Amen.
Nawapenda sana. Ni baba mwenye watoto wanne, naitwa Baba Haleluya.
Amen.
Barikiwe.
Amen. Na tumeipa kipaumbele kwa ibada ya leo, tukaona tusiache hii siku ipite kinyonge. Haleluya. Ipite, tufungulie kiroho na tufungulie kimwili pia. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa na huo ushirika baadaye, na pia tutakuwa na sadaka ya ulinzi kwa uzao wako. Haleluya. Iwe uzao wa kwanza, iwe uzao wa pili, lakini tutakuwa na sadaka hiyo kwa ulinzi wa uzao wako. Kuna waliojiandaa na wengine ambao hawajajiandaa wataomba kuwasindikiza. Pia tutakuwa na sadaka za kawaida, tutakuwa na sadaka ya shukurani, sadaka ya fungu la 10 na sadaka ya Injili. Katika sadaka hii ya Injili nitamwomba mchungaji ataelezea vile tunavyoendesha. Haleluya. Na pia bila kusahau ya hili la Green Acres, watoto wote watakaofaulu kupata 100 kwa kila somo watapata zawadi. Zawadi itatokea Jerusalem.
Kwa imani kwamba siendi kwa mchungaji, siendi kwa mama mchungaji, naenda kupanda katika shamba la Mungu, maana ni wakati wangu, ni mchana wangu, ni asubuhi yangu ya kupanda mbegu. Na unapoweka tu mikononi mwa Mungu, usiende ukiwa na moyo uliokunjamana. Sema, Mungu umenibariki, na katika baraka ulizonibariki na mimi nikakusudia kukutolea, nikakuletea. Sadaka ni kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu chochote Mungu alichokugusa. Utakapomaliza utarudi, utashangaa Mungu asiyebaki na deni. Mbegu zako, mafanikio kiroho na kimwili, utastawi na kunawiri. Napenda kukuambia hivi, usione shaka mbele ya Mungu. Ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayefanya. Na basi wakati huu tunaposubiri chombo sikioni hapa, sadaka hizi zingine tutatoa tu kawaida.
Kwa hiyo sadaka ya ukombozi wa uzao ni muhimu mno. Na kwenye maombi ya siku 21 Mungu alimtumia sana mwanangu kuleta kama ufunuo. Ilikuwa ni masomo tuliyoandaa kabisa kwa ajili ya Yerusalemu na hatua za baraka za kanisa. Lakini akatuchokoza. Hebu sema akatuchokoza. Mungu akampa ako kaufunuo, akatuchokoza. Tukasema kutokana na huu uchokozi wa mwanangu huyu, Jumapili tutasimama tutoe sadaka zetu. Na nikawashuhudia kwamba mimi nilipookoka na nilipoitwa tu na Mungu ile siku ya kwanza, Mungu aliweka hiyo. Kwa hiyo mimi nikaenda kwa kuhani mimi mwenyewe kwa ajili ya sadaka ya ukombozi wa maisha yangu. Na nilipooa nikamshirikisha mke wangu. Kwa hiyo tukiwa wawili sasa, baada ya kufunga harusi, tukatoa fungu la 10 la vile vyombo tulivyopewa na harusi, alafu tukatoa sadaka private kwa ajili ya ukombozi wa uzao wetu. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo tukaombea maombi private rasmi kwa ajili ya uzao. Na nilikuwa nimemuomba Mungu. Mungu akaniambia hivi, mimi nitakubariki kwa watoto wa kike.
Amen.
Kwa hiyo sikuwa mbishi, na wakati ninaanza maisha nikawalelea watoto 10 yatima, wote ni wa kike. Lakini ukiangalia nimewapataje, ni kimiujiza. Maana ninaenda kwenye huduma nakuta mama na baba wamekufa, wamebaki mtoto. Na mtoto aliyeachwa akiwa mdogo namna hiyo miezi 3 ni wa kike. Sasa nifanyeje? Roho wa Mungu ananiambia mlelee, msaidie huyo. Akawa namba 1. Mtoto wa pili wa kike aliyekuja nyumbani kwangu kumlelea, nimeenda nikamkuta mama wa Kimasai anaenda kumzika saa 4 ya usiku. Nimeoga naenda kulala. Mungu akaniambia usilale, nenda kwa mjane fulani. Huyu mjane ameletewa na mtoto wake, amezaa nje yule mtoto. Mume wake akamwambia usipomuondoa kwangu namchinja. Kwa hiyo akampeleka kwa mama ambaye ni mjane kanisani kwangu ili amlelee, ambaye ni mama yake. Kwa yule mtoto ni mdogo, yule mjane hakuwa na maziwa, anamnyonyesha tu, titi limelala. Kwa hiyo mtoto yule nikamkuta tayari ameshamnyoa, anamwandaa kwenda kumtupa, maana wakati huo Masaini kule Longido hakuna kuzika, wanatupwa tu. Siku moja tukienda na injili na mke wangu na baiskeli, wakati huo nafikiri mwanangu utafahamu kijiji kinaitwa Naribi. Nikamwambia mama paki baiskeli hapo, nikazunguka kwenye kichuguu ili nijisaidie tuendelee na mrembo wangu kuhubiri injili. Ili nazunguka kichuguu nakuta mtoto kumbe katupu aliyekufa, kaliwa kila mahali, nimekuta viwiko tu na kichwa. Ndio mzigo ukaongezeka moyoni. Watu hawa nitawasaidiaje? Wajue injili, wajue kuthamini mwili wa mwanadamu. Na siku hiyo ndio Mungu akaanza kuongea na mimi. Hata dhehebu lolote likimkataa mtu yeyote kumzika, naenda kuwaomba wale wenye familia mimi nimzike. Haleluya! Maana mwili wa mwanadamu una thamani kuliko kitu chochote. Ilimfanya Yesu aache uungu kule mbinguni ashuke duniani kwa ajili ya mwili wa mwanadamu. Geukia jirani yako mwambie mwili wako ni wa thamani kuliko kitu chochote.
Mwili wako ni wa thamani kuliko kitu chochote.
Jua litaondolewa lisiangaze dunia. Mawimbi yataondolewa na mawingu yataondolewa ya bahari. Miamba isikanyagwe na mwanadamu, lakini mwili wa mwanadamu Mungu anaithamini kuliko kitu chochote duniani.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa nilipomkuta yule mtoto anaenda kutupwa, nikamwambia yule mama, nimeongozwa na Mungu kwenye familia yako, usimtupe, ngoja nimwangalie kwanza. Kwa nikamkaribia yule mtoto, kumgusa hivi ana joto bado. Nikapiga kilio ukunga. Ametupwa na wazazi wake kule, akatua kwenye mikono ya mwanamke huyu. Mwanamke huyu tena anatoa mtoto huyu kumtupa kwa fisi. Nikamwambia Mungu, haiwezekani, haiwezekani, rejesha roho ya mtoto huyu. Ghafla nikamkuta mtoto anapiga chafya pi. Nikamwambia mama, lete maziwa mnyweshe, amerudi duniani, mpe Yesu makofi. Akawa mtoto wa pili ni wa kike. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Akaja mbunge wa nchi yetu wakati ule, akaniambia, Isaac, kuna huyu mtoto na ni mtoto wa mshirika wako, alikuwa ameletwa kwangu, amekataa kukaa kwangu kabisa, hataki. Sasa ufanyeje? Nikamwambia mlete tu nyumbani, sina chochote lakini mlete tu, nitamkatalia mbunge wa Mungu. Muulize jirani yako, mchungaji angemkataa yule mtoto? Akaletwa. Haleluya. Kwa wakaendelea kuja kimuujiza, yani wanakuja kimuujiza mpaka watoto ngapi?
Amen. 10.
Hebu sema 10.
10.
Nashukuru Mungu wote wameolewa vizuri na wanaendelea na maisha na wanaishi, hakuna aliyefariki. Na Mungu akawanijalia wa kwangu watatu wote wa kike. Hebu sema shie.
Yeah.
Hesabu 18:15. Hilo andiko moja tu, tutaendelea kujifunza haya mafundisho na tutaendelea kuwabariki watu uzao wa matumbo yao. Ninataka nikuambie kweli, katika baraka ya uzao, katika sadaka ya uzao, katika kubariki na kukomboa uzao, hata kama umefungwa na vifungo vya aina yoyote tumbo lako, kwa sadaka hiyo lazima afunguke na upate uzao. Haleluya! Hebu shika tumbo lako, mwambie tumbo langu, hata kama umefungwa kiasi gani, mbele za Mungu inawezekana kufunguka na kubeba watoto wa kiume na wa kike. Sadaka yako unaambatanisha na Yesu ambaye ni mzaliwa wa kwanza na ukombozi wa familia yako. Manake Yaani kama kuna aina yeyote ya mapigo, changamoto, mikosi, balaa, bahati mbaya, kisirani, ajali iliyopangiwa familia yako duniani, unaposimama mbele ya kuhani kwa sadaka ya ukombozi ya uzao, hiyo changamoto inavunjika na familia inabarikiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo neema Mungu ameweka ndani ya ukombozi wa uzao. Mungu ameweka nguvu za ukombozi. Ndio maana Yesu anaitwa mkombozi. Na Mungu asingemtoa Yesu, kusingekuwa na wokovu duniani. Lakini kwa sababu Mungu amemtoa Yesu, wanadamu tumekombolewa duniani. Kwa hiyo sadaka yako unaambatanisha na roho ya ukombozi iliyo ndani ya Kristo Yesu. Tutaendelea kujifunza siku zingine na Mungu awabariki. Kwa hiyo wale wote ambao wamejiandaa leo kumtolea Mungu hiyo sadaka ya ukombozi wa uzao, naomba waje mbele kwa ajili ya maombi. Na wewe ambaye umekuwa na hiyo sadaka utasimama pamoja nao kumsindikiza. Tusimame mbele za Mungu. Sina muda kwa sababu ya wakati, niyo utangulizi tu, tutajifunza mengi. Wote mliojiandaa kumtolea Mungu mtatoa. Bwana wewe pamoja na Yesu pamoja. Iondoke kwa jina la Yesu.
Iondoke kwa jina la Yesu.
Kila mpango uliokusudiwa kuja kinyume na uzao wangu na uzao wa baba yangu, leo kwa sadaka hii ninaibatilisha kwa jina la Yesu.
Kila mpango uliokusudiwa kwenda kinyume na uzao wangu na uzao wa baba yangu, leo kwa sadaka hii ninaibadilisha kwa jina la Yesu.
Kila neno lililowahi kunenwa, kila manuizi, kila hirizi iliyofukiwa na kila kafara, iwe kafara ya damu, iwe ya maneno, iwe ya pesa, iliyowahi kufanywa kwenye maisha yangu, yeyote iliyowekwa kwenye uzao wangu, uzao wa mama yangu, leo nauondoa kwa jina la Yesu.
Kila neno lililowahi kunenwa, kila manyunyizi, kila hirizi iliyofikiwa, kila kafara, iliyo kafara ya damu, iwe ya maneno, iwe ya pesa, iliyowahi kufanya kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, uzao wa mama yangu, uzao kwa jina la Yesu, nauondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninauondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mbegu iliyoingia kwa siri kwenye uzao wangu, nyota yangu imeng'aa kwenye familia yetu, nyota yangu imeng'aa kwenye uzao wangu, nyota yangu imeng'aa kwa watoto wangu, katika jina la Yesu.
Kila mbegu iliyoingia kwa siri kwenye uzao wangu, na nyota yangu imeng'aa kwenye familia yetu, nyota yangu imeng'aa kwenye uzao wangu, nyota yangu imeng'aa kwa watoto wangu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenisikia mimi na maombi yangu, katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Yesu, maana umenisikia mimi na maombi yangu, katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, asante kwa sababu ya maombi ya kanisa lako. Naachilia baraka juu yao, naachilia mafanikio juu yao. Uzao wa matumbo yao yamebarikiwa, uzao huu umebarikiwa. Kuzaliwa kwako kwanza iwe ni baraka ya kwanza, mafanikio ya kwanza. Kabla hawajabarikiwa wana wa wanadamu, watu hawa wamebarikiwa. Kabla hawajafanikiwa wanadamu duniani, watu hawa wamefanikiwa. Kabla hawajaitwa watu wengine, watu hawa wameitwa. Nimewaweka mikononi mwako na baraka zako zitembee juu yao, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Kanisa lote tuseme amen.
Amen.
Basi weka sadaka yako, tutaendelea kujifunza mengi na kuomba kwingi mpaka ufikie malengo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni karamu ya kwanza imeisha, tunaenda karamu ya pili. Haleluya. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 23 mpaka 26.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 23 mpaka wa 26. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana.
Mtume Paulo ndiye anasema amepokea kwa Bwana. Manake maandalizi ya chakula hiki au meza ya Bwana au chakula cha Bwana ni Bwana mwenyewe ameandaa tokea mwanzo kabisa wa kuumbwa dunia. Aliandaa Mungu mwenyewe wakati mwanadamu alipotenda dhambi, ili kwamba amtakase kwa mara nyingine, ilibidi amwandalie hicho chakula. Manake alimchinja mnyama na ngozi akachukua akafunika uchi wa yule mwanadamu, na kile chakula au ile nyama yule mwana kondoo ambao Mungu amechinja kwenye bustani ya Eden kinaitwa ni chakula cha Bwana. Ndio maana kwenye Agano la Kale Walawi pamoja na makuhani wakaambiwa, andaeni chakula kwa ajili ya watu, kinaitwa ni chakula cha Bwana, na hii ni kwa ajili ya kuwatakasa wanadamu.
Dini zingine ni tofauti, au watu wengine walioandaa kwenye theolojia ya makanisa yao hawalishi watu wote. Lakini maana ya Mungu kwenye kuandaa hili ni kumlisha kila mwanadamu kwa ajili ya utakaso wa maisha yake. Adam na Eva pale bustanini wasingechinjiwa yule mwanakondoo, manake yule mwanakondoo ni Yesu mwenyewe. Na chakula cha Bwana, mkate ni mwili wa Yesu na kinywaji ni damu ya Yesu. Kwa yule mnyama damu ilipomwagika ilifunika dhambi. Manake tendo tunalolifanya ni la utakaso, ni neema ya kumsaidia mwanadamu amjue Mungu. Yamkini kwenye fahamu zako bado hujajua Mungu wa kweli, lakini unapoingia kwenye kitendo chakula cha Bwana, fahamu zako zinafunguka, unamjua Mungu. Kaini na Adam walikosea wakatenda dhambi, lakini Mungu akawaandalia chakula bustanini. Hiyo ndio kinaitwa chakula cha Mungu au chakula cha Bwana. Maana yake Bwana Yesu ndiye alichinjwa pale, damu ikafunika dhambi na ile ngozi ikafunika uchi kwa nje. Kwa hiyo tendo hili ni tendo la Mungu peke yake. Na Mungu aliwaagiza wana wa Israeli wafanye hivi kwa ajili ya ukombozi wao wenyewe.
Amen.
Walikuwa wanafanya Pasaka bila kujua. Na Biblia inasema lile lilikuwa ni tendo kama kimvuli, lakini Yesu alikuja live kufanya kile kitendo, na Yesu peke yake naye akaacha hayo maagizo. Ndio maana Paulo anasema mimi nalipokea kwa Bwana, na mimi ninayesimama mbele yenu hili nimelipokea kwa Bwana, ya kwamba lazima kila mwanadamu ale chakula cha Bwana.
Amen. Amen.
Hata kama umeanguka dhambini kiasi gani, lakini maadamu umemwamini Mungu ukaja kwenye chumba hiki, wewe ni lazima ule kwa ajili ya utakaso wa mwili wako, kwa ajili ya kurejea kwenye mwili wa Yesu, kwa ajili ya kutakaswa kwa mara nyingine, neema ya kukusaidia uendelee kuishi duniani, neema ya kukusaidia ushinde dhambi, usirudie kutenda tena, nguvu ya kuwashinda maadui zako.
Yes. Amen.
Hata kama kuna mchawi anayekuotea nyumbani kwenu, ukitoka umekula chakula cha Bwana, anaona miale ya moto yanatoka ndani yako, wala hakuna irizi itakayokupata tena ukafa.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hata kama adui ameandaa ajali barabarani, ametega kwa toyo, kwa lori au kwa kiaisi, na majini yakakaa njia panda kama walivyonikalia wakati ninaingia mwaka huu, maana wamenikalia pale Tegeta njia panda, lakini nikaruka kihunzi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Nasema hata kama wamekuandalia wewe njia panda, wakaweka hirizi ili ukija pale ajali ufe, ukitoka hapa umekula chakula hiki, majini yote wanapigwa upofu.
Amen. Ndio.
Anashangaa huko ng'ambo ya pili hakuna ajali iliyotokea, na ikitokea unatoka kwenye uvungu wa gari ni mzima, una maisha yako na unaendelea mbele.
Amen. Ndio. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo hiki ndio chakula cha Mungu. Mtume Paulo anasema alipokea kwa Bwana.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi,
Ndio. Na mimi nawapa ninyi watu wa Yerusalemu, watu wa Green Acres na wanaonisikia kule nje kwa sauti ya kipaza sauti.
na ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa alitoa mkate,
Manake Yesu usiku ule akatimiza agano ambalo Mungu alifanya la kwanza na mwanadamu katika bustani ya Eden, na Yesu akafanya usiku ule.
na naye akiisha kushukuru akaumega,
Akisha kushukuru tu akamega ule mkate na akasema maneno haya, huu ndio mwili wa Yesu
akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu,
uliowekwa kwa ajili ya wanadamu wote duniani.
fanyeni hivi kwa
Nendeni mkale kwa ukumbusho, kumkumbuka Bwana Yesu.
ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe
Na baada tu ya kila mmoja kumega, akatoa kikombe na akasema maneno haya,
akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
hiki ndio kikombe cha agano jipya. Manake ni agano lingine la pili ambalo ni jipya. Lile la zamani la bustani ya Eden kwa damu ya yule mwanakondoo ni agano la kale, manake imechakaa, lakini akaleta agano lingine lipya, nguvu ya kumfanya mwanadamu aonekane mbele za Mungu, nguvu ya kumfanya mwanadamu atakaswe mbele za Mungu, ni nguvu ya kumfanya mwanadamu ashinde dunia, ni nguvu ya kumfanya mwanadamu ashinde dhambi, nguvu ya kumfanya mwanadamu afanikiwe, nguvu ya kumfanya mwanadamu abarikiwe.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Hata kama umezaliwa na babu na babu mzaa babu yako maskini, Lakini kwako wewe historia itabadilika.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kama wajahesabiwa waliomiliki nyumba na gari kwenye familia yenu, nakwambia wewe utakuwa wa kwanza katika jina la Yesu.
Amen.
Akasimama akashika kikombe akasema, hii ndiyo damu ya agano jipya.
Fanyeni hivi kila mnywapo.
Fanyeni hivi, yani kila mnapopokea kikombe kama hiki na kukinywa,
kwa ukumbusho wangu,
mkumbuke kazi aliyoifanya msalabani. Pe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Mpaka atakapokukuta duniani na akutwae kwenda mbinguni. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Mstari wa 27.
Mstari wa 27,
Basi kila aulaye mkate huo
Na kila mwanadamu sasa anayekula mkate huu
au kukinywea kikombe hicho
au atakaye kunywa kiki kikombe hiki cha Bwana Yesu ambaye yeye anajiona au mwanadamu ambaye hastahili,
hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Yeye mwenyewe atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Manake kuna andiko ambalo linasema atakayemtukana mwana wa Mungu, atakayemtukana Mungu, wote watasamehewa, lakini atakayemtukana Roho Mtakatifu huyo hatasamehewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikiliza neno hili. Kumtukana Roho Mtakatifu ni kumkataa. Kutokustahili mbele ya kikombe hiki ni kukataa. Hainihusu mimi. Hukumu ya mtu huyo hakuna mwanadamu ataweza duniani. Biblia imesema kwa sababu amedharau damu ya mwana wa Mungu na kufanya lile tendo la msalaba kuwa upuuzi. Na ndio maana hukumu ikawekwa kwa ajili ya wanadamu duniani, kwa sababu wanadharau, wanapuuza. Manake Mungu amekuandalia meza ya chakula kwa ajili yako wewe mwenyewe, ustawi wako, baraka zako, uzao wako. Hata kama wewe mwenyewe humjui Mungu, lakini utakapokula uzao utakaozaa watamtumikia Mungu na wataenda mbinguni. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo kutokustahili kwa mwanadamu ambaye Paulo amezungumzia hapa ni yule mwanadamu ambaye ameidharau, ameipuuza. Umeandaliwa meza ukapiga teke. Yesu akasema amelaaniwa aliyemkanyaga mwana wa Adamu. Manake anayekulisha mkate unamkanyaga kwa kisigino. Yuda amehesabiwa ni msaliti. Ni kwa sababu alikanyaga ile meza wakati Yesu alipoandaa. Wakati wenzake wanaenda kumega kwa kumshukuru Mungu kwa kuadhimisha kitendo cha agano jipya, yeye akaidharau, akaisaliti, akaikataa, akaishtaki, akaihukumu ile meza ya mwana wa Mungu. Na alipotoka tu mapepo yote akaambatana na yeye. Aliacha ile meza ikiwa imeandaliwa kama hii, akafuata mashetani. Kwa hiyo ndio maana tunaiweka wazi mbele ya wanadamu ili kwamba wote wapate utakaso. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Paulo akatoa onyo akasema, na muandae wakati watu wote wanajua kuna chakula, ili mtu asione njaa. Mimi mwenyewe nikala hii sahani nikamaliza, mwingine asipate. Paulo akasema megeni kidogo kidogo, alafu muandae chakula. Kwa hiyo tukishamaliza kula hii, tunawaandalia pia kwa chakula ili ushibe. Haleluya. Kwa hiyo ukipewa kidogo usinungunike moyoni mwako kwamba sintashiba na sintakata kiu, kwa sababu chakula kinakuja na kinywaji kinakuja, utakata kiu. Kwa hiyo moyo wako usinungunike. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mmoja wetu atapokea hiki kikombe. Utachukua kikombe utashika, utachukua na mkate utashika, alafu nitakuongoza kwenye maombi ya kuomba. Lakini kabla tunaenda kwanza mbele za Mungu kwa maombi mafupi ya unyenyekevu mbele za Mungu. Alafu baada ya maombi mafupi ya unyenyekevu, kila mmoja atapokea kikombe. Wakati umekaa tu, karamu ya Mungu, wahudumu wangu watakuja kwako. Watakapokuja kwako, utachukua glasi utashika, utachukua mkate utashika, alafu utasubiri nitakapokuambia weke mdomoni na ukinywe na kinywaji, na Mungu atakuwa amekubariki. Tufunike macho wakati tumekaa wote, alafu tuende mbele za Mungu kwa maombi haya. Wote tuseme, Baba Mungu, tumesimama mbele zako.
Mbele zako,
roho zetu na miili yetu, nafsi zetu na roho zetu, tunakuamini wewe, tunakuhitaji wewe.
roho zetu na miili yetu, nafsi zetu na roho zetu, tunakuamini wewe, tunakuhitaji wewe.
Umeandaa meza hii mbele yetu na machoni pa malaika watakatifu.
Umeandaa meza hii mbele yetu na machoni pa malaika watakatifu.
Ni kitendo ulichoweka mwenyewe, na sisi tumekubali kama watoto wako meza uliotuandalia.
Ni kitendo ulichoweka mwenyewe, na sisi tumekubali kama watoto wako meza uliotuandalia.
Yesu, tunakumbuka kitendo
Yesu, tunakukumbuka kitendo ulichokitenda msalabani.
ulichokitenda msalabani. Umetoa mwili wako kufa kwa ajili yetu.
Umetoa mwili wako kufa kwa ajili yetu.
Kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24 inasema ya kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24 inasema ya kwamba Yesu mjumbe wa agano jipya.
Asante Yesu, maana umenisaidia.
Asante Yesu, maana umenisaidia.
Katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu.
Inanena mema. Bariki kile chakula Mungu, ili watoto wako watakapokikila kifanya afya na nguvu katika maisha yao. Bariki wageni wetu waliotutembelea, milango yao izidi kufunguka, neema yako izidi kuwa juu yao. Bariki kazi hii na huduma hii ya Yerusalemu na malengo yote tulio nayo kwa ajili ya Injili. Bariki ibada hii ambayo tulianza pamoja na hapa tulipofikia pamoja, na meza tunayoiendea Mungu ya kula na kunywa iwe imebarikiwa. Kila mmoja asikie furaha na amani moyoni, na kila mmoja akapate afya ya kutosha. Nimewabariki watoto wako, na siku nyingine tukipata muda mzuri namna hii kula pamoja na karamu ya mwana kondoo, sifa zote na utukufu tutaleta kwako katika jina la Kristo Yesu nimeomba, amen.